Madiwani wa kata za halmashauri ya Wanging'ombe Njombe huko wamewashauri wazazi kuzaa watoto wengi, sawa, baada ya kuonekana idadi ya watoto kushuka kutokana na watu kuhamasika na uzazi wa mpango.
Ehe. Mhm. Mm. Mm.
Sawa,
Wanging'ombe.
kule kwenye baridi Njombe. Jamani, mnajua mnazaana sana huku Njombe, kuna baridi hivi.
Eh,
Haya jamani, wakaleta watu wa watu zinini uzazi wa mpango, wakasema sasa tunatumia.
eh, eh, eh,
Wametumia, mbona kama mmezidisha? Kwanza jamani, sawa tuliwaambia mtumie.
eh,
Sasa lakini mbona kama mmezidi?
too much.
Tunawashauri tena basi, jitahidini ndugu, mzaane.
Iko Njombe.
Unataka uende?
Ah, ah.
Sawa, twende moja kwa moja Njombe tukaitazame taarifa hii.
Wote na kwa wanawake wazae watoto wa kutosha, lakini pia wasikwepe majukumu, wawatunze watoto, wawape elimu, wawape haki zao. Mazahanati mengi, mama anavyoenda tu kwenye wiki la kwanza la chanjo ya mtoto wake anachomwa na sindano ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo tumeona hiki pia ni kitu, ni kichocheo ambacho kinahamasisha wanawake wengi kujikinga kutokuendelea kuzaa.
Katika nchi yetu najenga shule, miundombinu mingi, kila kitu kipo, lakini watu hawazaliani. Kwa hiyo niliona ni msingi sana nije na hoja hii ili angalau wataalamu sasa waone namna wanaweza kurejea vipi angalau kutoa elimu sahihi. Sio kwamba sasa hivi watu hawazai, watoto wanapungua. Nikikuwekea mfano kwenye kata yangu, mwaka jana nilikuwa na watoto 180 wa darasa la saba kata nzima, lakini leo mwaka huu ambao wanatarajia kuhitimu mwaka huu 2026 wanakuwa watoto 90. Kwa hiyo unagundua kabisa tunashuka kutoka tulikotoka 400 sasa tuko kwenye 90.
Unajua manesi nao bwana.
Eh, eh. Bwana, ngoja alikuwa anapiga simu afu tayari afu tumempata mwenyewe mdau hapa.
Ulikuwa unapiga simu mdau haya kutokea Wanging'ombe.
Wanging'ombe.
Okay, sawa, tunamsikiliza.
Eh. Halo? Ah. Basi kumbe alikuwa ni ujumbe wa kusema tutume nini, acha ujumbe wa sauti.
Voice note.
Kwa pia bana Enoch Kiswaga, huyu alikuwa mgombea ubunge wa jimbo la Wanging'ombe. Muulize bana, vipi mheshimiwa? Sikia huko inaonekana
Watu hawataki.
spidi imeteremka. Sasa tunauliza mnafanyaje na kule pana baridi?
Wamesema hivi, kama umemwangalia yule diwani wa kwanza amesema hivi kwamba wamama wakienda kwenye zile chanjo baada ya kujifungua kuwapeleka watoto wanapewa zile nini
Mm. Eh, sawa.
za uzazi wa mpango, kama ni sindano, kama ni vidonge, kama ni sijui vinini, vijiti.
Eh, vijiti. Mm.
Yes, wewe utakachochagua katika hivyo. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo wewe imagine kila anayekuja unataka kuzaa baada ya mimi napumzika.
Mm.
So hata kwa so
Ah. Mm.
watu hawataki shida.
Eh.
Sasa halmashauri inaona mbona kama madarasa tunajenga mengi, mbona kama outcome ni ndogo vijana.
Eh. Bwana hapa bwana madaktari wa uzalishaji wanang'ang'ania sasa hivi wawe madaktari wa mifugo kwa sababu hamna kazi.
Aya, mbona kama manesi wamerelax, wanapata wagonjwa, I mean wamama kujifungua watatu mpaka watano, hamna makelele.
Eh, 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 eh. Kila mtu ambaye anaenda operation la appendix sijui kitu gani.
Jamani, kumbe kuna watu wanashauriwa hadi jamani, zaeni.
Kwanza imenishtua, unajua kule mazingira ya baridi, kwa hiyo inakuletea msukumo, yani huwezi.
Ya kule ni baridi, lakini sasa hizi hamna baridi. Mimi nimepita msimu huu, hakuna baridi
Baridi alafu safari
kama ile ya nani, ile ya kawaida sana.
ni kama Tanzania yote.
Yes, yani ya kawaida sana.
Baridi ile ya kawaida.
Kwa hiyo ndo maana nahisi imekuwa hivyo. Basi usihuzunike, kama unataka uanzishe safari nenda.
Naam.
MC Petita alikuwa anasema hivi, anataka aende Njombe, namuuliza kufanya nini?
Naam.
Eti akaanzishe nani? Nini umesema?
Familia.
Sio familia. Akaanzishe nani uzalishaji
Kwamba unataka subiri kwamba
kupitia amekitunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo anataka aende
subiri.
Kwamba unataka kusema vichecheo vyangu mimi ni vikali hata kwa mtu ambaye ameweka vidhibiti mimba.
Ndio.
Vinapenya.
Kwa sababu vimetulizwa kwa muda mrefu. Kwa vichocheo vinaweza kuwa vina high speed.
Hata kama umeweka
ya kuvunja miamba Na kupenya.
na kupenya.
Na kufikia katika nani? Nini?
Huko.
Hivi kwenye miamba kuna nini? Katikati ya miamba ile tulivyokuwa tunafundishwa kwenye geography kuna kitovu. Umeona?
Wewe
Kitovu cha
mpaka ovaries sasa wewe umefikaje huko? Na tulifunga.
Mungu wangu umenikumbusha. Oi, basi subiri kae kimya. Haya basi tumeachana na hiyo story jamani. Vijana fanyeni kazi mkoa wa Njombe tafadhali.
ST Bongo, nyumbani kwanza.